Tangu huko alikokuwa na mpaka hapa mechi ya juzi na Mtibwa umeona amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo leo amedhihirisha kwamba tulikuwa tunamtaka kwa sababu gani. Na kwa kweli katika kiwango hiki, kwa sababu ametoka kuumwaumwa na nini, bado tunaamini Sure Boy amecheza kama asilimia 60 ya kile alichonacho. Kwa hiyo zikishafika 70 mpaka 80 100, mtamuona Sure Boy wa ajabu kabisa, tofauti na mliokuwa mmemzoea.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukulia kama huu mchezo wa leo kwenu unaweza ukawa mkapoteza, labda unawaambia nini kutokana na ushindi huu mnono?
Waendelee kupiga ramli hivyo hivyo. Sisi tunajiandaa kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kama kuna watu wanapiga ramli kwamba Yanga atapoteza hapa, atapoteza hapa, atapoteza hapa, mwisho kabisa tunawaambia wakiona hatufungwi tu waunde timu ya majaji wa mahakama kuu ili waje kutufunga.
Changamoto zile ambazo mmewahi kuzizungumzia kuhusiana na maamuzi unaziona zikiendelea au tangia mmetoa tamko umeona kuboresha?
Wewe kama mchambuzi bila shaka na mwandishi unaona kabisa mchezo unavyochezwa. Kwa mimi I don't have to comment. Kwa hiyo kama wewe umeona kuna tatizo ungeweza kusema kuna tatizo. Kama hakuna tatizo maana yake mambo yanafanyiwa kazi.
Bumbuli, wewe ni mwanamichezo, tumeona Fiston Mayele akifanya vizuri, lakini Heritier Makambo ni mchezaji imara, mshambuliaji imara, lakini hudhani kwamba kukosa kwake nafasi muda mrefu wa kucheza huenda kunampunguzia makali yake?
Sijui huo utakuwa ni mtazamo labda wa kwako, nataka mimi ni confirm. Mimi ninachokiamini wachezaji wote ni wazuri. Hawawezi kucheza wote katika kikosi kimoja kwa sababu tunatakiwa wawe 11 tu ndani. Na philosophy ya football, the winning team never changes unless kutokee mabadiliko. Kwa hiyo kama unakaa benchi alafu ukiingia hauperform, maana yake alafu useme kwa sababu unakaa benchi, jua kabisa unasajiliwa 30 au 32 au 28. Katika hao 28, 11 ndio wanatakiwa kuanza. Kwa hiyo unatakiwa uwe katika kiwango bora katika kila wakati.
Asante sana.
Mwendelezo huu wa ushindi, natoa salamu kwa anayefuata pia.
Ya, unajua ukishakuwa kinyozi na watu wamepanga foleni mbele yako, basi unajua kwamba anayenyoa, mimi nanyoa huyu, anayekuja naye namwandaa kunyoa. Kwa hiyo kama ni wembe, sisi tunanoa makali. Tunakwenda Geita pamoja na zoezi la usajili wa wanachama, lakini tunawaambia Geita Gold wajiandae na tunawashukuru sana, wametuhamishia uwanja wa CCM Kirumba ambao ni uwanja tuliouzoea kwa miaka mingi. Kwa hiyo sisi tutakuwa wenyeji pale, japo wao ndio wenyeji wa mchezo, sisi tutakuwa wenyeji kwenye uwanja wa CCM Kirumba kuwakaribisha wadogo zetu wa Geita Gold. Wadogo zetu kwa maana wameanzishwa juzi, lakini pia kwenye ligi kuu wamepanda juzi.
Geita atie maji nywele.
Ya Geita atie maji nywele, lakini sio Geita. Geita nadhani kishalowesha nywele zake maji. Kwa hiyo anayetakiwa kutia maji ni KMC na Azam ndio waanze kuweka maji. Tunakwenda kwa Geita, wao waanze kulowanisha nywele tusipate ugumu.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unaifanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo.